Ally Sharty, kaimu ofisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, tupo naye hapa ndani ya Mpenja TV kuzungumzia mchezo wa kesho, Simba Sports Club akiwaalika Red Arrows ya Zambia. Ally, mambo vipi?
Salama salama.
Bwana, tunakutafuta usiku huu kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mkubwa ujue. Naona mwamko umekuwa mkubwa wa mashabiki. Tueleze huko Simba Sports Club mambo yakoje?
Of course, kama unavyoona mashabiki wameendelea kukata ticket na hali naona imekuwa nzuri baada ya kwa sasa kusikia interview ya mwalimu, wamemsikia captain alichowaomba. Kwa sasa hivi mawazo, fikra yote tumehamishia uwanja wa Mkapa siku ya kesho, na ndio maana umeona mashabiki wamekuwa ni wengi wakikata ticket na wanaendelea kukata ticket na ticket bado zipo, sio hizo tu, hata zile za platinum zipo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kukata ticket. Kesho kutakuwa kidogo kuna pale uwanjani kidogo tiketi zitakuwa sio rahisi kupatikana, zitakuwa pembezoni mwa uwanja. Nadhani watu wamegundua hili, ndio maana umeona watu wanaendelea kukata tiketi kwa wingi.
Bila shaka ni mchezo wa kwanza wa kimataifa mwalimu Pablo Franco Martin, lakini mchezo wa kwanza kucheza Benjamin Mkapa. Ally, mnawaahidi nini wana Simba?
Kikubwa wana Simba wanachotaka ni ushindi. Tuseme kwamba wana Simba wanachotaka kwenda group stage ya kombe la shirikisho, na hicho ndio ambacho mwalimu jana amewaahidi na leo pia naendelea kuwaahidi kwamba sisi tunaingia kwa lengo moja tu, ni ushindi. Hatuna lengo jingine. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba timu inafanikiwa kuingia hatua ya makundi.
Wanasema washabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Zile kelele, zile ambience huwa zinawapa support sana wachezaji. Kipi wakifanya mashabiki wa Simba kesho kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90, kwa sababu wana Simba wamekuwa na desturi tofauti tofauti za kuhakikisha wachezaji wanajisikia vizuri wakiwa uwanjani?
Ni mwendo wa kushangilia. Kwanza njoo, vaa jezi yako nyekundu, tupia skafu yako. Ni mwendo wa kuzungusha skafu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka mwisho. Mwendo wa yowe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ile sauti zao zile ndio kitu ambacho wachezaji wanakitamani na wanataka kukiona. Kocha Pablo amekutana na iko kitu akiwa Mwanza. Sawa, watu wa Mwanza wamefanya vizuri. Tunaamini sasa kwa Mkapa, uwanja wa nyumbani. Naamini mashabiki wa Dar es Salaam watafanya zaidi ya vile kilichofanyika Mwanza.
Huenda ukawa na ujumbe Ally, wewe kutoka kwa wachezaji wa Simba kwenda kwa mashabiki. Unakaa na wachezaji unazungumza nao, wachezaji wanasema nini kuelekea mchezo huu?
Wachezaji wao wanachotaka ni mashabiki kuwepo uwanjani. Hiyo ndio kiu yao kubwa, wakiwaona wamefurika na jezi zao nyekundu. Hicho ndio kitu ambacho wanatamani kukiona kwa siku ya kesho. Na mimi naamini wana Simba wakiwa na jambo lao hamna wa kuwazuia. Kwa hiyo naamini kesho mashabiki watatii amri ambayo wachezaji wote wamewaomba. Kwa pamoja twende na dhima yetu ya Simba nguvu moja.
Ndio. Mimi nikushukuru Ally, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Huyu ni Ally Sharty, kaimu ofisa habari wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amezungumza kuhusu mchezo wa kesho Simba Sports Club akiwaalika Red Arrows ya Zambia. Nyinyi mashabiki wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hata wapenzi wa soka, mnakaribishwa sana siku ya kesho. Nendeni mkafanye fujo ndere, fujo zisizoumiza, lakini kelele zisizoumiza, lakini pia wasapoti wachezaji wenu ili muweze kufanya kile ambacho Ally amewaambia. Tunadhamini wa K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Wafuate Instagram, andika K4S Security, your trusted security partner. Raha ya ulinzi, uaminifu bwana, ama vipi? Lakini pia Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Lakini pia Mpenja TV tunadhaminiwa na Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo. Wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Pale ukifika tu kwenye mataa, waulize Merere Sportswear ni wapi. Pale unapata kila kitu shekhe. Yaani kila unachokitaka wewe kinapatikana. Una print jezi yako kwa jina ambalo unataka, unanunua jezi, lakini pia unapata huduma nyingi pale za kimichezo. Hata story pia ukitaka, wafuate Merere Sportswear. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz akipanduka. Nyuma kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.